Nani alikuja na simu shule? Mna watoto wadogo mnajifunza umalaya, si ndio? Ila sio kilichonileta. Naombeni mniazime masikio yenu. Hivi mnajua hapa shule anayehusika na mauaji ya walimu na wanafunzi ni nani? Ni Hafidhi, head boy mstaafu.
Wewe taarifa umezitolea wapi?
Yaani unauliza tena kameramani taarifa amezitolea wapi? Ile siku nilikuwepo mimi na Sahili. Head boy akapita, Sahili akamkamata, wakapigana wakapigana, akamtoa kitambaa, nikamuona live kwa macho yangu.
Alafu unakuwa mbea mbea wewe. Vitakutokea puani wewe haya.
Nani mbea? Wewe naye mfupi kaa konzi. Bichwa lile. Usiniangalie na wewe mijicho kaa ndugu.
Kwenda hilo. Lione kwanza. Ila tuacheni masiara. Kuna muda nakuwa mbea lakini saa nyingine taarifa ni za kweli.
Hapana, mimi siwezi kuamini.
Wewe, yani hawa wakisema kitu angalia mara mbili. Akiweza kwenda bure. Serious?
Labda hatuwezi kujua.
Ya, maana yupo serious sana jamani.
Ila mna shida, kama ni kweli tutajua.
Tuondokeni, asije akaenda kusema kama nimekuja na simu hapa ikawa kesi. Alafu
Daddy. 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 Daddy, amka daddy. Msaada! Daddy. Daddy. Daddy, huwezi kuniacha mwenyewe. Amka daddy. Daddy. Daddy, msaada! Daddy. Daddy. Baba. Amka tuondoke. Msaada! Daddy. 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 Daddy, niangalie. Amka tuende nyumbani. Msaada! Daddy. Daddy.
Niahidi kwamba tutaishi wote, si ndio? Naenda kutafuta msaada sasa hivi na kuja kukusaidia.
Leo kuna sehemu nimemwona kama nanilia Glory anaenda race kweli kwa haraka.
Oh, Glory eh? Babake itakuwa na shida.
Alikuwa spidi, nikafikiri mwanariadha vile arudia ngozi.
Wewe naye Salum, mambo yako bwana.
Sasa shida na babake anakimbia nini?
Eti.
Kuna taarifa ambayo leo mtaipokea inayomhusu Kipombogo. Kwa wakati yupo kwenye hali mbaya sana. Yaani kama angekuwa hospitali tungesema yupo kwenye koma. Ni mtu ambaye nusu yuko hai, nusu ameshakufa. Kwa kawaida mtu anapokuwa kwenye hali kama ile na sababu yake ikawa ni mtu aliyekeuka kiapo chake, huwa haponi, atakufa tu. Kwa hiyo niwaonye wote hapa, na naomba hizi taarifa mkamfikishie kila mmoja katika sisi wanafunzi, walimu na watu wengine wote wanaotuzunguka. Hatakiwi mtu yoyote kati yetu hapa akashiriki chochote kinachomhusu Kipombogo.
Kwa hiyo unamaanisha Kipombogo sasa hivi yupo kwenye sakaratul mauti au ameshafariki?
Sijajua bado, lakini kwa kawaida huwaga mtu ambaye ameshindwa kulinda kiapo chake kwa kurudia tena kuwa mshirikina huwaga haponi.
Kwa hiyo ameshafariki.
Nielewe vizuri maelekezo yangu. Ninayeua sio mimi, ila huo ndio utaratibu na hiyo ndio kawaida tangu enzi na enzi. Unapokula kiapo kwa ajili ya kuacha ushirikina, basi siku utakaporudia kile kiapo chako kitakuua wewe mwenyewe. Na yeye Kipombogo amerudia ushirikina. Mara nyingi huwaga watu wa namna kama hiyo huwaga hawaponi, na inapotokea wamekufa watu hao, sisi haturuhusiwi kushiriki msiba wake. Mfano, kama ushawahi kusikia zamani kesi labda watoto wanamuhisi mama yao ni mchawi au bibi yao au baba yao au babu yao ni mchawi, basi wanaenda kula yamini. Ile yamini ile ambayo yule bibi au baba ambaye anahisiwa ni mchawi atakapokula, siku akidiriki tena kurudia huo ushirikina, ile yamini maana yake ni kiapo unajiapiza, basi itakuua. Kwa hiyo na nyinyi ndio maana waonya mkapeleke hiyo taarifa kwamba msije mkashiriki likawakuta balaa lolote lile. Sawa fanyeni hivyo.
sawa,
Kwa hiyo hata mwana asishiriki, maana yupo miongoni na sisi.
Mtoto wake sio kazi yetu sisi sasa. Hayo ni masuala ya kifamilia kabisa. Nyinyi pelekeni tu kwa watu wengine.
Wait, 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 wait. Njoo, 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 Njoo.
njoo. Guys, mmepata taarifa kama headmaster Sir Kipombogo amefariki?
Ameaga dunia.
Mna uhakika na mnachokizungumza? Maana kuna muda mnakuwa ambea sana.
Alipata adhabu yule mbaba kwenye kifo chake, malaika adhabu sijui alikopo wapi.
Kinasikitisha kifo chake.
Kaumia mno roho kipindi natoka, Mwenyezi Mungu amjalie kwa alipoenda, yani ampumzishe sehemu salama.
Amina.
We MK wewe.
Ila mimi sishangai, maana Mungu kampunguzia adhabu za dunia. Aliumia Rabbi mpaka mimi leo inaniuma.
Yaani unavyoambiwa kifo chake kilikuwa cha kutatanisha. Kafa vibaya.
Sahili kaongea neno moja. Haruhusiwi hata mwanafunzi yeyote kukanyaga kwenye msiba wake. Sio kushika chombo, kushika cheve makaburini, yani hata uwanjani kwake umsikanyage.
We, atakayesubutu kukanyaga ule uwanja atapigwa radi, atakuwa mweusi, atakufa hapo hapo.
We MK wewe.
Vipi una kijeba?
Tunaenda kuwapa taarifa wanafunzi wengine.
Wacho angalia.
Elia, Izi, naombeni msaada wenu tafadhali. Naomba mkamsaidie baba yangu kule. Yaani sijui amezimia, sijui amekufa, sielewi. Naombeni mkanisaidie tafadhali.
Izi, Choma. Unakumbuka Saidi alisema tushiriki chochote kile?
Yeah.
Na ukijaribu kuangalia Kipombogo alikuwa ni mtu mnyama sana, alikuwa na huruma na mtu yoyote.
Nakumbuka hicho.
Kwa hiyo tuachane naye tuondoke.
Okay, poa.
Haiwezekani. Hatupo tayari kushiriki chochote kile. Yaani kwa babako alionitendea.
Hapana Elia, tafadhali. Unakumbuka hata wewe ulikuwa mtu wake wa karibu.
Hakuna kitu kama hicho. Tena usije ukakaa ukazani kwamba tutakuja kufanya msaada wote ule tena. Tuondoke.
Yaani sio tu kwamba Kipombogo amefariki kifo cha maumivu, hata mwili wake pia utazikwa kwa aibu kubwa, kwa sababu watu wengi watamtenga. Na haya ni malipo ya namna wewe ulivyoishi hapa duniani. Utakavyoishi na watu ndivyo na watu watakavyokuchukulia, ndivyo na watu watakavyo respond baada ya wewe kuondoka hapa ulimwenguni. Ndivyo historia yako itakavyoandikwa. Ukipewa uwezo fulani, jua ni mtihani. Mungu anaweza kukupa cheo, mamlaka fulani sehemu fulani, basi jua hayo mamlaka sio kwa ajili ya kuonea watu. Tujifunze, kwa sababu naamini na sisi kuna siku tutakuja kuwa viongozi. Mungu anaweza akakupa pesa nyingi sana au akakujalia sauti ya kusikilizwa. Basi kila kitu hapo ni mtihani, tusikitumie vibaya. Sawa? Kwa sababu hauwezi kujua nani atakuja kukuzika, hauwezi kujua. Na heshima ya mwisho kabisa ya mwanadamu ni pale atakapokufa na namna atakavyozikwa. Ndio heshima ya mwisho. Ndio maana unakuta mashujaa wengi waliopita hapa duniani, watu huwa wanakumbuka sana zile siku za wao walizokufa, sio zile siku za wao kuzaliwa. Sawa? Ndio heshima ya mwisho ya mwanadamu. Kwa hiyo tujitahidi sana.
Sahil ameshakufa tayari. Ameshakufa baba yangu tayari Sahil. Nimekuja hapa kwa sababu wewe ndo msaada wa mwisho. Naomba unisaidie tukamstiri baba yangu.
Glory Dickson, mimi ninakupongeza sana kwanza, umekuwa msichana mzuri, umeamua kubadilika. Lakini mimi binafsi sitaweza kunyanyua mguu wangu hapa kuelekea huko msibani kwa ajili ya kumstiri baba yako.
Please Sahil. Baba yangu hana ndugu yoyote, hana marafiki, majirani. Mpaka nimejaribu kwenda kwa walimu pia wamekataa kumsaidia. Ameshakufa tayari. Familia imemtenga. Hakuna ndugu yoyote anayejali chochote kwa sasa. Kila ninayempigia simu hakuna anayepokea. Nitafanyaje mimi Sahil?
Naelewa sana na kuelewa sana, lakini hii haiwezi kubadilika. Sitaweza, utanisamehe sana. Nakupenda sana Glory, wewe ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu sana, lakini hili halitabadilika. Sitaweza kunyanyua mguu wangu hapa kuelekea huko msibani.
Lakini mpaka sababu ya kuja hapa, naamini wewe ni mtu mzuri, mtu mwema, unaweza kumsaidia.
Sitaweza kunyanyua mguu wangu hapa na kuelekea huko msibani, na hii ni kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyekeuka kile kiapo chake. Nilikuonya wewe Glory, nilikuonya sana.
Najua amewakosea sana, lakini tayari ameshakufa. Basi hata tujaribu kuustiri ule mwili wake ili nijue ameshakufa na ameshazikwa tayari.
Glory, ni kanuni ya mshirikina yeyote aliyekiuka kile kiapo chake kwamba itakapotokea amerudia tena ushirikina na akafariki, basi mimi sina ruhusa na siruhusiwi kabisa kwenda kuugusa huo mwili wake.
Pumzikeni ndani huko. Na yeyote hatakiwi kwenda kushiriki kwenye huo msiba. Huo ni utaratibu wa mtu yeyote ambaye alijiapiza na baadaye akarudia tena kuwa mshirikina. Anapofariki basi mwili wake hautakiwi kwenda kuugusa. Na hata msiba wake hatutakiwi kushiriki.
Yaani sio sahihi kabisa. Ni hata mwanafunzi mmoja wetu hajaenda kushiriki. Na wakati huu msiba ni wa mwalimu wetu na aliofiwa ni mwanafunzi mwenzetu kabisa. Lakini kiongozi boy kabisa anahamasisha watu wasiende kwenye msiba.
Unajua yeye hajakaa sawa Alfonsina. Kwa sababu sawa Kipombogo ni adui yetu. Lakini je, Glory mwanafunzi mwenzetu ambao hata kupitia sisi ndo anaweza akapata hata faraja katika kipindi hiki kigumu kwake.
Kweli.
Student, mmepata taarifa ya msiba? Headmaster Kipombogo amefariki.
Yeah, na ndo tunajadili hapa namna gani tunaweza kwenda kumtia Glory moyo.
We, haruhusiwi mtu yoyote kati yetu kushiriki kwenye ule msiba. Tena sio msiba, kugusa tu ardhi ya Kipombogo nyumbani kwake hairuhusiwi. Si eti?
Ndio.
Lakini sisi ni adui wa Kipombogo, sio Glory.
We unajifanya una huruma eh? Eti huruma yako utakuponza.
Jamani, basi hata kama hamhitaji kushiriki kwenye ule msiba, japokuwa yule ni mwalimu wetu sisi na yule aliyofiwa ni mwanafunzi wetu sisi, basi tumuombee, hata tushirikiane nao hata kwa maombi tu.
Muombe. Osa ifanya misezi maombi. Muombe Akifufuka.
ili apone.
Tuondoke mwaya.
Sawa ndugu wangu. Muombe peke yako. Tuko pamoja na wewe. Awe mzima.
Head girl, naomba mimi tuombe basi. Shirikiana pamoja nami tuombe. Tuombe.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda, ya ndani we siri, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Na moyo unanawiri, mbolea ya mapenzi yako, hubazidisha methali, nitegue na nau zako. Penzi linikabe kabali, kina cha maji kinizidie hapo, ndo palimshinda Samsoni, utaniua mi mwana mwenzako. Fanya kama na jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda, ya ndani wesili, ujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha